Imethibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema: ya ayuha nnasu, enyi watu. Ya ayuha nnasu, enyi watu. Huu ni mwito Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuita sisi wafuasi wake, akisema ya ayuha nnasu, enyi watu, inni imamukum, hakika yangu mimi Muhammadi ni imamu wenu, fala tasbiquni, musinitangulie imamu wenu, birrukui, kwa kurukuu, wala bisujudi, wala kwa kusujudu, wala bilqiyami, wala kwa kusimama, wala bilquudi, wala kwa kukaa, wala bilinsirafi, wala kwa kuondoka. Mtume anatukataza tusimtangulie sehemu yoyote katika ibada ya swala. Kisha Mtume akasema, fa inni arakum min amami, hakika yangu mimi imamu wenu ambaye ni Muhammadi, na waoneni kwa kupitia mbele yangu, wa min khalfi, na nawaoneni kupitia nyuma yangu. Wa aimu alladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mkono wake ambaye ni Allah. Lau raaitum ma raaitu, lau mungeyaona yale ninayoyaona mimi Muhammad, la dhahiktum qalila, mungecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na hakika mungelia sana. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo alikuwa anawakataza maswahaba ridwanullahi alaihim ya kwamba wasimtangulie kwenye ibada ya sala, kwenye kurukuu, kwenye kusujudu, kwenye kusimama, kwenye kukaa, kwenye kuondoka. Haifai kumtangulia Mtume sehemu yoyote. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba hakika yangu mimi ninawaona nyinyi maswahaba zangu kutokea mbeleni mwangu na kutokea nyumani kwangu, na lau mngeyaona yale ninayoyaona mimi Muhammadi, akaapa kwa Allah, mungecheka kidogo na mngelia sana nyinyi umma wangu. Sasa leo watu kumtangulia imamu wanaliona ni jambo jepesi sana. Imamu Allahu Akbar hajasujudu, yeye ashasujudu. Allahu Akbar ametoka kwenye kusujudu, yeye tayari ashakaa anamsubiri imamu. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya katika ibada zetu, wapenzi katika imani. Jambo ambalo kwamba amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam jingine hapo, anasema ya kwamba nawaoneni kutokea mbeleni kwangu na nyumani kwangu. Alkaifiyatul majhula, jinsi Mtume alivyokuwa akiwaona masahaba mbeleni mwake na nyumani kwake ni jambo ambalo halijulikani. Mimi ukiniuliza siwezi kukwambia, bali hiyo ni miujiza ya nani? Ya Allah jalla fi ula, ambayo huifanya kwa manabii wake, kwa mitume wake. Sasa usije ukauliza, shekhe, alikuwa mtume anaelekea kibla, sasa anawaona vipi maswahaba zake wakati yeye anaangalia mbele, na anawaona vipi maswahaba zake wakati yeye kawapa kishogo, anasema anawaona kwa nyuma? Usiniulize. Alkaifiyatul majhula, jinsi mtume alivyokuwa akiwaona wale masahaba ni jambo ambalo halijulikani, analifahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walimanu bihi wajib, na kuamini kwamba mtume alikuwa akiwaona masahaba zake katika hali hiyo aliyoitaja ni lazima. Wasualu anhu bid'a, kuuliza ni jinsi gani alivyokuwa mtume akiwaona, huo ni uzushi unautafuta. Hadithi hii, wapenzi katika imani, imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 426. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7876. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, tuangalieni madhara ya kumtangulia imamu. Riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu, hivi aogopi yule ambaye kwamba huenua kichwa chake kabla al-imami, kabla ya imamu hajainua kichwa chake, an yuhawila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, kukigeuza na kukibadilisha Mwenyezi Mungu kichwa chake kichwa cha punda. Au mpaka tuje tumuone mtu ambaye amemtangulia imamu, Allah akamgeuza kichwa chake ni cha punda, ndo tutaamini hatufai kumtangulia imamu. Huu ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya jamaa, Ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Mtume haongei maneno ya kufurahisha baraza ama kufurahisha watu bwana, au kufurahisha nafsi yake bwana. Haya ni maneno ambayo ni ya wahi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo yule ambaye kwamba mwenye kumtangulia imamu kwenye kuinua kichwa chake sehemu yoyote ile, afahamu ya kwanza anakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha alafu inahofiwa kichwa chake kisije kikabadilishwa kikawa kichwa cha punda. Na yawezekana ikawa watu wana vichwa vya punda, hatujui. Kwa sababu gani? Kwa mtazamo wa kibinadamu tukiangaliana hatuonani vile vichwa vya punda, lakini ikawa Allah tayari ashatubadilisha vichwa vya punda. Yeye ndiyo Allah jalla fi ula mwenye kuona na kulifahamu hilo. Kwa hiyo watu wawe makini katika kumtangulia imamu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 427, Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 691. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 582. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.